Halo,
Eh,
halo.
halo,
Okay, yeah, hapo unanipata?
nimetoka nje kutafuta mtandao. Sijui leo Voda wanasumbua.
Okay.
Sasa mwana dadangu,
Aha.
kiasi kwamba yani imefikia yani mpaka imefika yani tunafika kwenye hatua yani ya dharau, yani ndoa hata haina mwaka, kiasi yani dharau kiasi kwamba hadi wanawake zake wananipigia mimi wananitukana. Tukakaa chini akaniomba samahani, lakini yani mimi mwanaume wangu mimi kulala hata kwa mwezi anaweza kulala hata mara mbili au nne, yani hapo nasema siku za wiki labda Jumapili hivyo. Siku zingine hata akija asubuhi ni kitu cha kawaida kwake, unaona. Sasa kitu kingine kilichofika hapa mpaka nikasema hii ndoa hapana. Mimi nilivyoona mambo yamekuwa mengi, anakuwa na wanawake wengi, yaani wanawake wengi sana. Hiyo unakuta mpaka na rekodi hadi anarekodi mtaa, yani kujenga yani nyumba, alikuwa anatumia wanawake zake, anawaonyesha yani vitu tunavyofanya, kila kitu tunawaonyesha, yaani wanawake zake, kiasi kwamba mimi yani ukinunua kitu kipya ndani, labda umenunua, yani mwanamke anakutukana kwambia hivi, labda hapo nimelala sana, labda kitu ambacho sijalalia ni hicho kitanda kipya, yani vitu vyote vya humo ndani ina maana anafahamu. Sasa hiyo yani sasa ikatoka hapo, yani huyo mwanamke ananijua kila kitu, ina maana mambo yangu yote wanayajua. Mimi nilikuwa siishi huko, nilikuwa naishi huko Mwanza, nafanya biashara zangu, unaona, huku nafanya vishughuli shughuli, nikasema je, niwe busy, niwe naenda kule. Nilianza kwenda kule, akaanza kama vile yani kama anaona nikifanya biashara sijui nitamzidi, yani sielewi, maana mimi pia napambana sana. Sasa akaanza kuniambia biashara mbali hakuna kufanya, akaanza kunizuia. Nikamwambiaje, umenikuta nafanya biashara, mimi siwezi kufanyaje kuacha, umeona, siwezi kuacha kufanya biashara. Akaniambiaje, okay sawa. Sasa nimeondoka, nakumbuka nimeondoka ilikuwa Jumanne ya wiki ile hiyo. Jumanne nimeondoka, nasemaje, nikatafute, unajua biashara ukiona labda imepungua, lazima utafute mbinu mpya tena nyingine ya kuongeza wateja, inatakiwa utafute wateja wengine. Nikasema ngoja niende huku nikatafuta watu wengine kuhusu biashara, nitembee na wateja wangu, niwe naangalia wanafanyaje biashara, hivyo nakuwa najifunza funza vitu. Sasa nimefika ile, nakumbuka nimeondoka Jumanne saa 5, alafu Jumatano, Alhamisi nilipofika kule nitafuta loji nikalala. Tena yeye alikuwa ananipigia tu vizuri tu, tunawasiliana vizuri, ananipigia ni video call nalala. Alhamisi nikaa nimemaliza shughuli zangu mapema, nikasemaje, ngoja nifanyaje, nirudi na nili, maana nilimwambia namwambia hivi, nienda kwenye biashara zangu tena zingine huko Mwanza, naenda kuangalia mdogo wangu anaendeleaje. Akasema okay sawa. Sasa nilipofika sehemu, nilipotoka pale kwenye ile biashara ambapo watu nilipokuwa nimeenda kutembelea, kufika stage lori ikakataa, ikaniambiaje, rudi nyumbani. Umeona, nyumbani ni kama yani, kutoka pale mpaka huko nyumbani ilikuwa kama masaa 6. Nikapanda basi zinazoelekea Dar es Salaam. Umeona, nyumbani yani, huwezi amini, nimefika nyumbani mida ya saa 6 kama dakika 20. Nimekaa sasa, nikashuka hapo hivi, kuna sehemu watu, kuna hoteli watu wanapita wanakula. Kwa hiyo saa 6 hiyo nikaangaza boda, maana ni pembeni kidogo ya mji, nikaangaza boda nikakosa, nikasemaje, nisije nikapita nikakabwa nikanyang'anywa kitu chochote, wakati nyumbani ni karibu hapa tu, ngoja nimpigie mume wangu nimwambie aje anipokee hapa stendi na gari. Nikampigia simu aje kunipokea, akashangaa, akaanza kuna unakuja aina akaanza yani kama vile alihamaki, yaani alihamaki, alishtuka, yani alishtuka sana, umeona, huwezi amini yani. Sasa kuhamaki nikasema mbona huyu kashtuka? Nikasema yani ngoja nitembee tu nijikaze hivyo hivyo tu nifanye niende, umeona ile kwenda, yani hata kabla hajanifikia nakuta yuko na mwanamke, yani inamaanisha kwamba mwanamke wako naye wapi ndani, ina maana wanapambana kufanya kukimbia. Ina maana yule dada alivyoniona alikimbia, umeona yule mwanaume na hivyo kwa nimefumania yani ndani tunapoishi mimi na yeye ameingiza mwanamke saa ili yani kufika nyumbani ilikuwa kama saa 6 na dakika 31. Kwa hiyo nimemfumania na mwanaume. Sasa mimi nikasema jamani, matukio yameshakuwa mengi, Nisije nikafikia sehemu mimi, kwa sababu mimi wanawake washakuwa wengi, kila mwanamke, yule mwanamke mwingine akimtukana, yaani kama vile yaani hadi nilimrekodi, hata nikisema nikusikilizisha hapa mwenyewe utasema uko kwenye hatari, huyo kamuingiza ndani. Kwa hiyo mimi ni kama vile usalama wangu haupo, umeona? Sasa inabidi yaani ukiwa na mwanaume unaishi naye inabidi yeye ndo akutetee, si ndio dada? Oh. Eh,
Mm?
ukiwa unaishi na mwanaume, yaani ukiwa unaishi na mwanaume inabidi yeye ndo akupambanie, si ndio?
Akutetee kwenye nini? Akupambanie kwa lipi?
Yaani kwa sababu anaingiza mwanamke ndani kama ndani,
Sasa akupambanie kwa lipi? Kama hapo ameshaingiza mwanamke ndani, wewe unataka akupambanie kwa lipi? Hapo ameingiza mwanamke kwa sababu wewe una thamani tena kwake. Unataka akupambanieje?
ndio, yaani nilikuwa namaanisha, yaani kupambania, namaanisha kama anafanya mambo yake huko nje afanye huko, lakini asifikie hatua yapi ya kumuingiza mtu ndani. Ina maana
Hapana, hapana, hapana dada, hapana. Kama umenipigia simu itabidi usikie unachotakiwa kukisikia.
mm,
Hakuna. Kama wewe ni mwanamke unayejithamini, mwanamke anayejitambua, achana na huo upumbavu mliolelewa nao wa mila na tamaduni za kijinga kwamba eti kama mwanaume anafanya afanyie nje.
mm, mm,
Hapana. Wewe unatakiwa uwe na mwanamume ambaye yani ukiwepo usiwepo atakuheshimu na atakuwa na wewe tu.
eh, ndio hivyo hivyo, ndio.
Umeelewa? Sio sasa, sio ndio hivyo hivyo. Wewe unaamini kwamba huyo mwanaume anatakiwa afanyie mbali. Hapana, wewe kitu jibu hapo ni moja tu. Kwanza wewe mpaka sasa hivi yani hujitambui kwa kifupi, kwamba unaweza kukaa na mwanaume ambaye unajua kabisa anatoka anatembea huko nje, ni malaya, ni mbwa, siku yoyote anaweza kukuletea maradhi, lakini wewe mwenyewe tena, nimesikitika sana, nilijua wewe ni mama wa nyumbani usiokuwa na mbele wala nyuma.
Mm,
Nimesikitika unaniambia wewe ni mfanyabiashara.
mm.
Mwanamke gani mfanyabiashara ambaye we ukienda huko unalalalala ovyo na wanaume?
Hapana,
Unapoenda kwenye biashara zako huwa unaenda kujiachia, unalalalala ovyo na wanaume wengine?
hapana, hapana.
Sasa kama wewe unajitunza unapozunguka kwenye biashara, iweje yeye ashindwe kujitunza kwa ajili yako kama mmekubaliana, mmeoana, mnapendana? Kwa hiyo mimi dada kwangu hapa, ushauri wangu kwa wanawake siku zote ni lazima ujipende, yani kwa kiwango ambacho unapoona mwanaume ambaye sio mwaminifu kwako, uwe tayari kuachana naye.
Mm,
Na ile biashara kusema utaachana na wangapi, yani huo ni ushetani, sijui unanielewa?
mm, ndio.
Kama wewe ni Muislamu basi hawaoe wake wanne, mjue moja kwamba mmeolewa wake wengi kulingana na dini yenu.
Kwa hivyo,
Lakini kama hilo jambo halipo, wewe mwenyewe lazima uchore mstari. Unapokutana na mwanaume, mnapoanza maisha, umwambie mimi sio mtu wa yani mimi ukichiti tu ukiwa na mwanamke zaidi ya mimi, hiyo ndoa imevunjika. Sijui unaelewa. Lakini mnavyowaendekeza, unasema kama anafanya uchafu wake afanyie huko, ndio maana wanawaleta mpaka humo ndani na bado hamwezi kuchukua hatua yoyote. Si umeelewa? Kwa hiyo wewe uzuri, wewe una biashara sawa, wewe una biashara, focus na biashara yako.
umeona dada?
Kwa kifupi, huyo mwanaume unatakiwa uachane naye, na wewe mpaka unanipigia simu unajua cha kufanya, ila lakini wewe kitu kinachokukwamisha ni kwamba tayari ulishakuwa na malezi ambayo mmeaminishwa kwamba wanaume ni hao hao, ukiachana na huyu utakutana na mwingine, bado tabia ni hizo hizo.
Mm, mm,
Sio kweli. Wako wanaume ambao wanawaheshimu mtu ambaye utamfanya mwanaume anamheshimu mwanamke ambaye ye mwenyewe anajiheshimu. Mwanaume atakapoona wewe mwenyewe ujiheshimu, wewe mwenyewe ujithamini, anatoka na mwanamke huyu, wewe bado umeendelea kulala naye, wewe umeendelea kuwa naye, hata kuheshimu hata siku moja.
mm,
Ni lazima umtolee mfano mmoja wawili. Yaani ukikuta kachiti unaachana naye na utapata mwingine na utamwambia yule liachana naye kwa sababu alichiti. Si unaelewa eh? Ya, kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo, maana utanieleza mengi, lakini mwisho wa siku toka stori yako imeanza, najua tu kwamba ni kwa sababu wanawake wengi bado uwezo wa kujitambua na kujisimamia hawana. Walilelewa kuaminishwa ndoa ndio kila kitu. Hapana, ndoa sio kila kitu, kwa sababu huyo mwanaume anavyotembea tembea ovyo atakuja kukuletea maradhi.
Ndio.
Sasa akikuletea maradhi utafurahi?
Yaani unajua nini dada, mimi hapa ninakupigia niliona sijui unafuatilia swala la talaka kwa sababu wanasema ndoa sio lazima, ukiona vimekushinda achana navyo, si ndio? Kwa hiyo mimi hapa ndio maana nikakupigia unisaidie. Yaani mimi nataka sasa niachane naye muda wowote talaka. Sasa ile talaka ile ndio nataka nifanye ili nifanye nini? Niendelee na mambo yangu ili niachane naye, aendelee kufanya huo ujinga.
Sasa kabla, yani wewe achana na talaka, wewe uko na mtu ndani talaka saa hizi, wewe nenda kwanza, endelea na maisha yako, kwa sababu kuna kipindi cha kupona.
Mm,
Sasa kwenye hicho kipindi ambacho utatoka uendelee na maisha yako kwanza, ni kipindi kigumu, sio kipindi ambacho yani huwezi kudai talaka ukiwa ndani ya nyumba huku mnadaiana talaka. Mara nyingi hiyo njia sio nzuri sana, mtaanza kufikia hatua hata ya kuwekeana sumu na kudhuriana.
Ndio.
Talaka dai, kaa pembeni kwanza, kwa sababu utakapoamua kukaa pembeni kwanza, kuna maumivu utayapitia, kwa sababu kuachana na mtu kama wewe ulikuwa unampenda sio jambo jepesi, lakini kwa sababu unajithamini zaidi, unajua madhara ya kuendelea kukaa na mtu kama huyo, atakuwa anakutesa milele. Yaani huyo atakutesa, yaani huyo ataachana na huyo mwanamke uliyomjua, atakuwa na mwingine mpya, utamjua, utaumia, sasa utaishi maisha gani hayo?
Ndio.
Kwa hiyo ni ukiachana naye utaumia mara moja na itakuwa imeisha, na mwanamume mwingine utakao kuja kukutana naye utamwambia, bwana, mimi mambo ya cheating, mambo ya kuwa na wanawake wengi, mimi hayo mahusiano siyawezi. Si unaelewa eh?
Ndio.
Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Kwa hiyo mimi nafikiri ushauri wangu ni huo. Kwanza masuala ya kuachana, yani unaenda baraza la kata, baraza la kata watakupa barua, utaenda mahakamani. Lakini hicho kwa sasa, yani wewe hapo sasa hivi una maumivu hapo ulipo sasa hivi, yani uko kwenye sehemu ambayo unahitaji kwanza upate mapumziko, ujitenge, ukae sehemu, utulize akili, then ndio utaanza kufuatilia mambo ya talaka. Kwa sasa hivi talaka hapana, sio kipaumbele chako. Talaka sio makaratasi, talaka ni moyo wako kwanza uweze kujitoa kwa huyo bwana. Makaratasi utakuja kumalizia baadaye, si unanielewa?
Ndio.
Makaratasi utamalizana nayo baadaye. Kwa sasa moyo wako kwanza uutoe kwa huyo bwana, uhakikishe unakaa unatulia, unajithamini, unajithamini kuliko unavyomthamini mwanaume. Hata Biblia yetu inatuambia mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Ina maana wewe ndio unayejipenda kwanza ili uweze kupenda jirani yako. Sasa ukikaa na mwanaume ambaye anakuchiti kila siku, anakuletea maradhi, alafu zaidi ya hapo pia moyo unaumia unapoona leo yuko na mwanamke huyu, kesho yuko na mwanamke huyu, unarudi nyumbani kwako, wanawake wanakutukana, wanakwambia hapo nishalala sana. Wewe, hayo ni maisha mazuri? Hauwezi kuwa na afya ya akili vizuri. Utapata pressure, utapata magonjwa ya moyo, yani utafubaa. Kwa nini ujipe hizo stress zote? Ukishaona tu mwanaume anaanza dalili hizo, wewe achana naye, achana naye. Hao wanaume, wewe unafikiri wewe ungekuwa ni mwanaume amekufumania, amekuhisi una mwanaume mwingine, angekuwa na wewe huyo bwana mpaka leo?
Hapana, ningekuwa.
Hapana, eh. Kwa hiyo wewe sasa ndio wewe wa kuchezewa. Mimi ushauri wangu kwa wanawake wasikubali kuchezewa. Wanawake wengi wanaendekeza kuchezewa kwa sababu walio wengi kwanza ni maskini, ni tegemezi. Lakini kama unafanya biashara yako, unajua kutafuta pesa, mtoto wa kike, unakubali mwanaume anakuchezea kwa nini? Wakati kuna wanaume wengi wapo huko ambao wanaweza kukaa na wewe wakatulia. Usidanganyike na hizo lugha zao za kusema hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja au hakuna sijui wanaume wote ni mbwa, wanaume wote washenzi. Hakuna. Huo ni uongo. Wako wanaume wanaojiheshimu, wako wanaume ambao watakaa, yani akiona mke wake kama hivyo ni mpambanaji, na yeye atakusapoti, mtashirikiana vizuri, mtaishi kwa amani, mtajenga vizuri familia yenu. Sio, umenisikia
Ndio.
eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Na huo ushauri nao kupa sio ushauri tu, mimi maisha hayo nimeyapitia. Nimeyapitia, nimekutana na wanaume washenzi na mimi nimeachana nao, na namshukuru Mungu sasa hivi na mwanaume ambaye tunaelewana, hanipi stress, hanipi pressure, yani ananipa amani. Hata nikisafiri sina wasiwasi kwamba eti nitakuta katoka sijui na jirani, sijui na dada wa kazi, sijui na nani na nani, hapana. Kwa hiyo katika maisha yako, yani Mungu hakukusudia tuwe na wanaume ambao wanatuweka roho juu juu. Ukitoka unajua tu huku nyuma lazima atatoka na mwanamke yeyote. Hapana. Umenielewa? Kwa hiyo cha kwanza sasa hivi sio kukimbizana na makaratasi ya talaka. Cha kwanza sasa hivi wewe kama tafuta utulivu wa moyo wako. Tuliza moyo wako, tuliza fikra zako, akili, hisia, kila kitu. Maumivu yakishapungua hapo sasa ndio unaweza kwenda kwenye hatua za kutafuta hayo makaratasi ya talaka. Na ni rahisi kabisa. Sawa eh?
Nashukuru dadangu kwa ushauri wako.
Haya, poa poa.
Mimi nilifikiri hata kama imetokea sasa hivi, hata sasa hivi naweza nikaanza process za talaka. Kumbe natakiwa nijipe kwanza.
Talaka unakuwa kama yani unavyofanya, si unaishi naye bado au
Hamna, ilivyokuta hivyo nimeondoka.
umeondoka? Sasa huko ulikoondoka, endelea kwanza, fanya biashara. Fanya biashara, tafuta wateja, ongeza thamani kwenye biashara yako.
Jipe muda kidogo, utakuja kuingia kwenye mambo ya kutafuta talaka za makaratasi. Kwa sasa unatakiwa upate talaka ya moyo wako, ujihakikishie kweli huyu mtu mimi na yeye basi. Sasa hivi unatafuta talaka, lakini bado una donda kubwa moyoni. Kwa hiyo hiyo talaka yani utakuwa unajipa, utapata nani zaidi. Wewe kwa sasa focus kwanza na wewe mwenyewe kupona. Uhakikishe yani kabisa mimi huyu mwanaume mimi hapana, sio simtaki tena. Tuliza akili, fanya biashara, muda ukipita, yani muda huwa nao ni dawa. Muda, jipe muda kidogo, then baada ya hapo utaanza mambo ya kufuatilia talaka za mahakamani. Si umenielewa?
Nashukuru sana, nimekuelewa, nashukuru, nitakupa mrejesho.
Haya, karibu.